Jina naitwa Abdalla Shabani almaarufu kama Dulla Mbabe, rais wa Wazaramo. Na naweza kuambia tu kwamba Watanzania wasiwe na munkali sana. Tarehe 27 mwezi wa 3 nitagombania ubingwa wa dunia dhidi ya bondia kutoka kati ya Ujerumani na ni Uingereza aidha Hungary. Nitagombania tena ubingwa wa dunia. Kama mtu anasema nimempiga kibonde, sasa akamjaribu yeye. Tutaona kama kibonde, kwa kitu jua kama Francis Cheka ni bondia mkongwe na bondia ambaye nilimheshimu, ambapo nilichukua takribani, unajua ni miaka 4 tulikuwa na pambano kwamba leo linatokea hili. Kwanza promoter kwanza kuliandaa kwa Siraji Kaike, kama unakumbuka, tulipima pale Mango Garden, hakutokea, wakadai kwenye pesa hawajakamilishiana. Mtu wa pili akaja James Sangi, nadhani nyinyi wote mnamjua mambo yake. Ikawa mwisho wa siku mimi haja kwangu hajatoa pesa wala kwake hajatoa pesa. Mtu wa tatu akaja akaungana mapromota watatu kati ya Golden Boy na Forogo na yeye mwenyewe Francis Cheka Promotion na kampuni yake, ni kweli au, lakini nilisikia kwamba walishindwa kunilipa mimi. Kwa hiyo pambano pia likaharibika, ila nashukuru kwamba Respect Family ambaye mkurugenzi Chief Kiumbe amekamilisha hili pambano kuweka ubingwa wa mabara, ubingwa wa WBF, kwamba nimefanikiwa kuchukua mimi. Na mimi ni bingwa, sio bingwa labda mkanda mmoja tu wa mabara, japokuwa sipendi kuongea sana, lakini mimi ninakamata zaidi ya mikanda mitatu, kwamba nina mkanda wa kwanza wa taifa, alafu nina mkanda wa Afrika Mashariki na Kati, alafu nina mkanda wa WBF. Kwa kifupi nimewamaliza wote mabondia wa Tanzania, kwamba hakuna aliyotoka, kwamba nimeanza kuwapiga mabondia wote wa Tanzania, kuchukulia kama Nyawira, Mada Maugo, Thomas Mashali, Mwisho Francis Cheka, yani mabondia wote wa Tanzania wote, hakuna mtu aliyokota kulipitia. Maana mimi ni kama kifo, lazima, yani kama kaburi, lazima utafika tu. Kristo atakaa kwenye jeneza, lakini mwisho wa siku utakuwa kwenye kaburi. Kwa maana mabondia wote wa Tanzania nimewamaliza. Kwa hiyo sasa hivi sitarajii tena kucheza mapambano ya mabondia wa ndani. Sasa hivi natarajia kucheza mapambano ya kimataifa, yani nipeperushe bendera ya nchi, kwa sababu kama kuwapiga nimewapiga sana na watu wamezima kabisa, wengi wamezimika, wengine wameamka kama Francis Cheka, unajua alikuja kuamkia Palestina, alijikojolea pale juu ya ulingo. Kwa maana hiyo sasa hivi sioni sababu ya kuadhibu tena Watanzania, ngoja niwaadhibu mabondia wa nje, kwa sababu ukichukulia mwaka jana, mwaka juzi nilikuwa China, kuna mji mmoja tu Macau, nilienda kushiriki mashindano ya mabingwa mabingwa. Nilienda kushiriki pale na nikafanikiwa kumpiga Mrusi knockout round ya 3, ambapo hata rais wa WBF alinitoa pale kwa ndege ya kwake mwenyewe binafsi, kuniondoa pale kunipeleka Hong Kong, Hong Kong nikachukua ndege nikaenda Dubai. Kwa maana hiyo yani kwamba sina nani, yani kwamba kwa sasa hivi mimi naomba watu wa Tanzania mkae pembeni, gari sasa hivi lishapata moto na cheza mapambano ya kimataifa. Mimi nimetoka kwenye familia moja chini sana, ya chini sana. Mpaka sasa bado nipo katika familia ya chini, lakini jitihada yangu mimi mwenyewe, sababu mimi ni mzaliwa wa Kisarawe, wilaya ya Kisarawe, ila kwetu Chakenge, kata Mzenga huko, umeona. Lakini kwamba mimi sio wazee, kwa sababu hata juzi kati nilisikia kama Francis Cheka babake akasema kwamba sijui nimemroga, sijui nimefanyaje, lakini mimi neno langu ni moja, kama Francis Cheka aliweza kuwapiga watu kwa uchawi, basi na mimi nimemroga. Ila kama aliwapiga watu kwa mazoezi, basi mimi nimefanya mazoezi. Lakini kwamba uchawi hakuna, kwa sababu ukichukulia kwamba ingekuwa uchawi ni ushindi, basi Nigeria naona sasa ingekuwa washindi wa kila kitu. Lakini kwamba tufanye chini juu ni mazoezi tu peke yake.